Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports. Panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo.
Soko la Mwalo wa Kibirizi linaendelea kujaa maji yakiwa ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi na kuathiri shughuli mbalimbali zikiwemo za kijamii na kiuchumi. Tayari wafanyabiashara wa mwalo huo wameondolewa na kutakiwa kuhamia masoko mengine ya kata jirani ya Gungu, agizo ambalo linakumbwa na upinzani kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara.
Maji yamejaa sana huko Mwaloni, na leo hii bado wanatuambia tena hili sio soko, twende Gungu, twende Ujiji, sio twende wapi. Kwa kweli sisi hatutoki hapa, tumeshachoka. Mali zetu kule zimeharibika na mvua na kila kitu, ila kwa hapa sisi hatutoki. Mpige garagaza hata mweke na marungu, sisi hatutoki.
Alafu wanatuambia sisi twende stendi mpya, wakati mwalo asili yake ni kukaa ziwani. Sasa hatujui sisi mwalo wetu utaenda sehemu gani. Mpaka dakika hii hatujui biashara zetu zitaenda sehemu gani. Sisi asili yetu ni biashara ya mazao ya uvuvi na samaki, na sisi hatuwezi kwenda stendi mpya kwa sababu ni mchanganyiko wa nguo nini kila kitu, mazagazaga mengi. Serikali mpaka dakika hii imetutupa, lakini leo sisi wahanga wa Kibirizi hawajaja kututembelea sokoni kwetu tukasikia kero zetu hata siku moja.
Mwenyekiti wa soko la Mwalo wa Kibirizi Hatibu Huseni ameomba serikali kuwapa eneo la Kibirizi rasini kwa kuwa eneo hilo linafaa kufanyia biashara licha ya kuwa ni eneo la mtu binafsi.
Leo tupo kwenye soko la kuazima hili hapa, na kama tuko kwenye soko la kuazima, mwenye eneo katuonea huruma, kataka hili soko serikali ilinunue, ingefanya uboreshaji wa eneo hili na bidhaa zetu zikawa zinakaa vizuri. Biashara unazoziona hapa ndizo biashara zinazonunuliwa kwenda Marekani, kwenda nchi yote za dunia. Dagaa na samaki unazoziona kwenye soko hili.
Uongozi wa manispaa ya Kigoma Ujiji ulipofuatwa juu ya swala hilo umesisitiza wafanyabiashara wote wa mazao ya uvuvi wanaoendeleza biashara katika mwalo wa Kibirizi kutii agizo la kuhama kuelekea soko la Masanga.
Waweze kuhamia kwenye soko letu la Masanga, na kule kwenye soko letu la Masanga tayari tulishawatengenezea mazingira bora, lakini pia hata miundombinu tumeshawajengea. Kwa mpaka sasa hivi tuko kwenye mipango ya kuona ni namna gani tupate eneo la kuweza kujenga soko zuri la kisasa katika kata yetu ya Kibirizi. Mimi niwatake tu wale watu ambao wamebaki pale, kwa maana ya pale kwenye mwalo wetu wa Kibirizi, waondoke kabisa, waende soko la Masanga. Masanga tushawatengenezea miundombinu bora, kwa hiyo wafuate wenzao kule walipo.